For the record ni kwamba unaambiwa Lulu Diva ndiye mwanamke ama msanii ambaye alikuwa hajui kipaji chake ni kipi na akawa amefanya madudu sana wakati anaanza sanaa, yani alikuwa hajui anachokifanya, anaimba lakini anaimba vibaya na mpaka leo bado anaimba vibaya. Sasa anaimbaje vibaya? Je, anaigiza vibaya? Basi kabla tujaenda mbali zaidi, hebu kwanza tupate tangazo kutoka kwa dhamini. Hii ni ya kwako wewe dada mrembo. Unapenda makeup kali, vilemba je, nywele nzuri pamoja na nguo aina zote? Basi waone Roland Beauty Saluni pamoja na Roland Tailoring Design. Ni wafanyaji wazuri sana wa makeup pamoja na watengenezaji wa nywele nzuri, lakini pia wanashona nguo aina zote ikiwa ni nguo za kawaida pamoja na nguo za harusi. Lakini pia baada ya kufanyiwa makeup yako pale utapigwa picha kwa bei nafuu kabisa. Unangoja nini? Wanapatikana Mwenge Mpakani, mkabala na serikali ya mtaa ya Mlalakuwa. Waone sasa. Okay. Sasa nikwambie tu ni kwamba for the record ni kwamba Lulu Diva, Diva Divana, Sexy Diva hajawahi kufanya vizuri katika mziki hata siku moja, na hii ni baada ya mashabiki, raia, watu wanaomfuatilia kuweza kuzungumza na kutoa hisia zao hasa katika peji zake za Instagram na sehemu nyinginezo nyingi. Lakini Lulu Diva tangu aingie katika tamthilia Jua Kali ameonekana kuiva, japokuwa mwanzo alikuwa bado yuko katika level fulani hivi, lakini sasa hivi anaonekana anafanya vizuri sana katika tamthilia Jua Kali, na ukizingatia character aliyopewa pia anaitendea haki, kwa sababu nikukumbushe tu kwamba Lulu Diva ameshawahi kufanya filamu hapo awali na alikuwa akicheza kama mtoto wa Uswahilini Yemen, lakini sasa hivi Divana amekuwa anacheza Amini Ushuani na character yake pia inambeba. Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwa Lamata kwa sababu amekuwa, ukiachilia mbali kumpa character nzuri, lakini pia amekuwa ni mwalimu mzuri sana kwa Lulu Diva, na ndio maana Divana mpaka sasa hivi amekuwa ni bonge moja la actress, yani bonge la cast, bonge la artist. Kwa hiyo salute sana kwa mwanadada Lamata Leah. Of course ameibua vipaji vingi sana akiwemo mwanadada Love yule kibonge wa Jua Kali. Nafikiri utakuwa tayari umeshamuona katika hiyo tamthilia na hata katika peji za Instagram ni kwamba na yeye Love hakuwahi kuwa msanii before, lakini ile character alionayo ama ile cast alionayo Lamata ikamvutia na kuamua kumweka katika tamthilia yake ya Jua Kali, na mpaka sasa hivi unaona anafanya vizuri pia katika tamthilia hiyo ya Jua Kali, lakini hakuwahi kuwa msanii before. Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwa producer na director Lamata ambaye amekuwa akiibua vipaji siku hadi siku. Siku zinavyozidi kwenda tunaona vipaji vipya vikifanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwaga awali, kwamba tushazoea kumwona Johari, Mainda, so, yani wale wale, lakini sasa hivi tunaona vitu vipya ambavyo vimekuja kufanya vizuri katika tasnia hii hapa ya movie pamoja na tamthilia. Bana, usiache kusubscribe channel hii hapa kwa exclusive zote zinazoendelea hapa town, lakini pia kupata update za mambo ya tamthilia na filamu kama hivi pamoja na filamu zenyewe utazipata hapa. Till next time, bye bye.